Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi ukiokoka mateso hayatakupata. Haimaanishi ukija kanisani mateso hayawezi kukupata. Nasema hivi, kuja kanisani sio kwamba mateso hayawezi yakakupata, mateso yatakupata. Lakini ukiamini kwamba mateso hayawezi kukupata, hayawezi kukupata. Watu wamo kanisani wanalala njaa, lakini unapokuja unatakiwa uamini kwamba mimi sitakuwa mkia, bali mimi nitakuwa kichwa. Maanake unapokuja uamini kwamba mimi nimekuja ili kusudi niweze kuinukia ule mlango wa kufaa sana ulioandikwa juu ya maisha yangu. Ndio maana hata unapokuja pata kile ulichokikuta hapa. Kwa nini? Chakula ni kile kile, mapishi ni tofauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu alipitia mateso mengi sana, lakini licha ya kupita kwenye mateso alitaka kuona njia ipi ambayo itakuwa sahihi. Wakati mwingine ulifika akawa anasema, kwa nini Mungu unanitenda dhambi kiasi hiki? Alikuja kujua kwamba ni Bwana ndio karuhusu mateso hayo yampate. Na alichokuja kuamini ni kwa nini? Kwa sababu shetani hakuruhusiwa kibali cha kutaka kumuua Ayubu. Ni wale watu wanaomzunguka nani?
Ayubu.
Umekuja hapa, unatakiwa ujue sasa, nilipokanyaga natamani kwenda kwa huyu. Heri mtu yule aliye kamili mbele za Bwana.
Yes.
Heri mtu yule ambaye anakuja yuko kamili.
Yes.
Anasema mimi nimeijia cha kwangu, nikichukua hiki cha kwangu, Bwana Yesu asifiwe, naondoka zangu.
Yes. Amen.
Nikiondoka zangu, maana yake napata kitu kipya. Haleluya.
Amen.
Twende hapa nisome Ayubu sura ya 6 mstari wa 3.
Kwa kuwa sasa umekuwa mzito
Kwa kuwa sasa
kuliko mchanga wa bahari,
kuliko mchanga wa bahari.
kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka. 4. Kwa kuwa mishale ya huyo Mwenyezi i ndani yangu, na roho yangu inainywa sumu yake. Vitisho vya Mungu vimejipanga juu yangu.
Mwenyezi.
Je, huyo punda mwitu hulia akiwa na majani, au ng'ombe hulia malishoni? Je, kitu kisicho na ladha yamkini kulika asipo?
Wakati mwingine tunajaribiwa ili tuweze kupimwa nafsi zetu.
Yes.
Ndio maana sasa Ayubu anajaribiwa, na hata alivyojaribiwa ilitakiwa apimwe nafsi yake au apimwe moyo wake.
Ndio.
Wakati mwingine majaribu, narudia kusema kwamba yanakuja ili kusudi uweze kupimwa roho yako.
Yes.
Wakati mwingine majaribu yanakuja ili kusudi yaweze kupima maisha yako.
Yes.
Unamwendeaje Bwana?
Yes.
Unamtumikiaje Mungu? Je, hata kama utapita kwenye mateso bado ni Mungu utamtafuta, au utapita kwenye mateso halafu huyu Mungu utamwacha?
Yes, yes, yes.
Kwa ni heri utambue hili kwamba Ayubu hata yeye alipita, lakini anasema yuko aliye tayari ndani yangu, aliyeniachilizia ule mshale, ameruhusu, yani ule mshale wa Mwenyezi, manake tayari ule mshale wa adui ambaye Mungu tayari ameisha ruhusu ukae ndani ya nani?
Amen.
Ya Ayubu. Sasa wakati mwingine kuna mishale au mabaya yanatupata ili kusudi tuweze kujua hatua zetu za wokovu tumekamilika kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema umekamilika, lakini pasipo kutambua kwamba Bwana ndio anaokamilisha wokovu wako. Kuna wakati unatakiwa upite kwenye mateso, na ukipita kwenye mateso ndio utatambua kwamba Bwana ndio amekupa hatua hiyo. Na kama amekupa hiyo hatua, maana yake ukamilifu wake unaanza kuonyeshea wapi?
Amen.
Heri mtu wewe unayejijua leo. Heri mtu mimi, sema mtu mimi. Yesu anatambua kupitia mateso. Kama hujapita kwenye mateso, Yesu atambui. Hivi hata kama hujapita kwenye mateso ya ndoa, haujakosana na mke wako, huwezi kudumu kwenye ndoa.
Amina, amina, amina.
Ili ukae kwenye ndoa lazima ukorofishane, mkatane makofi kwanza, hapo ndio mtaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kikukera unasema ngoja nifanyeje, Sasa kuna wakati unapitia mateso.
Doke zako.
Haya mateso hayatokei kwa sababu ni wewe umetaka. Kuna wakati Mungu anaruhusu mateso. Ndio maana ukisoma Ayubu sura ya 2 mstari wa 3, si ndio? Umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa ujue kuna wakati unapitia mateso kwa sababu ni Mungu ndio anaruhusu mateso.
Yes.
Hauwezi ukapita kwenye mateso kama Mungu hajaruhusu mateso.
Amen.
Hakuna jaribu lolote, yaani hauwezi ukafanikiwa pasipo kukutana na huyu mjaribu anaitwa Shetani.
Amen.
Hata utafute uwe na mamilioni, hata uwe na watoto 10, lazima ugue mmoja.
Amen. Amen.
Kipindi ninafika sehemu hiyo, watoto walikuwa wanaumwa wote. Ya unajua watoto, ana watoto 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa chukulia una watoto 7 alafu wote wanaumwa. Huyu anatoka kuumwa kichwa, huyu unasikia homa. Huyu anatoka huku unasikia huyu anaharisha. Hawaponi eti kusema kwamba kapona siku hii. Yaani huyu bado anaumwa, huyu mwingine anaumwa. Huyu anaumwa, huyu anaumwa. Anapata, anapata, anapata mpaka 7 wote wanaumwa. Kwa nini? Lakini muulize sasa hivi, je, wanaumwa? Anaumwa mmoja leo, kuja kuumwa tena mwingine labda mwezi wa 3. Ni kwa nini?
Yes.
Wakati mwingine Mungu anaruhusu jaribu. Anaporuhusu jaribu, anataka kuona matokeo ya kile ambacho alichokupa, ameona akifanyia kazi kiasi gani. Huenda mke wako au mume wako anaweza akawa na imani ya kumwendea Mungu, alafu mke unazuia au mume unazuia.
Amen. Yes.
Pale unapozuia, Mungu anapenya hapo. Alafu shetani ana akili timamu.
Amen. Amen.
Akishaona anaingia kwa mume wako, anamwambia mke wako anaenda kanisani, lakini hata kama anaenda kanisani, mbona watoto wanaumwa?
Amen.
Si yeye ana lango, mume wako si lango? Sasa kama mume ni lango, unawezaje kumsaidia? Kuna wakati unafumba macho, unajitenga chumbani, unaanza kumwambia Mungu, simama na hiki kichwa cha familia.
Yes.
Simama na hiki kichwa cha familia. Manake kichwa cha familia, laiti kama kichwa cha familia kikiondoka, kuna mabaya yataingia, mazuri yataondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kujaribiwa ni lazima ukubali, hata kama utakutana na jaribu kiasi gani, lazima Mungu awe ameruhusu jaribu. Hauwezi ukapita kwenye jaribu pasipo Mungu mwenyewe kuruhusu jaribu.
Ndio, ndio.
Hata useme mimi siendi kanisani na sina majaribu, kamkague vizuri, utamkuta ana shida kuliko wewe mlokole.
Amen. Amina sana.
Atakwambia wewe umeokoka una nini? Muulize na yeye ana nini.
Amen. Amen.
Mitishamba kwake ni kazi ya mlima.
Amina.
Haleluya! Anakata majani kama mbuzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakata, anakata, anakunywa kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado anaugua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata uwe na njia mbili, lakini Mungu akiamua kukujaribu, anakujaribu kupitia njia hiyo moja tu.
Yes.
Anasema yeyote atayependa mali zake akaniacha mimi kunipenda, huyo anifai kwa kazi yangu. Na yeyote atayempenda mke wake, narudia hapa, na yeyote atayempenda mke wake kuliko kunipenda mimi au watoto wake, anifai kwa kazi yangu.
Amen. Amen.
Mimi nasema kabisa na wasikie. Haleluya.
Amen.
Yaani ukimpenda Mungu maana yake umependa na kazi yake.
Amina sana.
Ukimpenda Mungu maana yake umependa na wokovu wake, umependa maisha yake.
Amen.
Ndio maana mfano ni Ayubu. Kwa nini Ayubu anazungumziwa sana? Kwa sababu kuna wakati Ayubu alikata tamaa. Kuna somo langu moja inaitwa chanzo cha ulaghai. Mwanamke ni sehemu ya ukamilifu wa Mungu. Yaani Mungu alipokuumba mwanamke, ujue kuna ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tunajifunza namna gani maumivu yanaweza yakawa ni sehemu ya kuuacha wokovu wako. Kwa hiyo wakati mwingine tunapitia magumu mpaka tunasahau kwamba ni Mungu ndio katuumba.
Ndio.
Wakati mwingine tunapitia magumu mpaka tunasema labda sikuzaliwa na mama huyu, kwa nini ni maskini?
Amen.
Wakati mwingine tunapitia magumu mpaka tunasema kwa nini tusingezaliwa na matajiri?
Yes.
Wakati mwingine tunapitia magumu mpaka tunasema kwa nini mimi nilichelewa kupata mtoto? Kwa nini?
Amen.
Lakini kuna mtu mmoja yeye ana watoto, lakini jiulize anavyowalea, buti kila saa, mbwa kila saa. Yaani mtoto hana jina. Ulimzaa mtoto kamwita Vaileti, Vaileti. Baadaye mtoto anambadilisha jina kutoka kwenye Vaileti anakuwa mbwa. Unakata connection zote leo, si ndio?
Amen.
Unatakiwa unamwambia Bwana kwamba leo niko mahali hapa, nabadilisha jina la mtoto wangu. Kuanzia leo hataitwa mbwa. Kuanzia leo mtoto wangu kama ni Janeti ataitwa Janeti, kama ni Neema haitwe Neema, kama mume wako ni jina hilo haitwe jina hilo, na kama mke wako ni jina hilo haitwe jina hilo.
Amen. Yes.
Wakati mwingine mtakuwa mnaita watoto wenu majina ambayo yanamiliki mapepo.
Amen.
Mbwa wakati wote ulimi ni mtoto wako unamuita mbwa, unasema lione hili, lione hili, li nani? Mtoto amekamilika kwa nafasi mbili za baba na mama. Ina maana hata baba akiwepo akasikia lione hili, anajua tu anaambiwa yeye. Penda kubadilisha jina. My son, kama ni mwanao basi mpe jina lake. Acha kuita jina la ovyo. Ndio maana Ayubu hata alipopita kwenye mateso hakusahau kuita jina la Bwana.
Amina, amina.
Anajua kabisa aliyeruhusu mateso ni huyo Mwenyezi.
Yes.
Maana ya Mwenyezi, Mwenyezi maana yake mwenye enzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwenye enzi yake, yaani huyo mzawa wangu au mmiliki wangu, huyo anaweza kunilea au kunifikisha au kunipeleka sehemu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa hiyo tunapopitia mateso tukumbuke haya mateso wakati mwingine ni Mungu anajaribu.
Amen.
Kuna mtu mmoja nilikuwa nasema kwamba Mungu hata kama atakupa milioni 1, lakini kama hautakumbuka kuitendea kazi hiyo milioni 1, ujue itaisha kama karatasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni heri Mungu akupe neno, kwa sababu neno haliwezi likafutika kinywani mwako. Ndio maana neno la Mungu linasema kinywani mwangu nitaliweka neno ili nisiweze kukutenda dhambi.
Amina sana.
Kwa hiyo hata wewe kinywani mwako lazima uwe na neno ambalo popote jaribu likiinuka unasema mimi sitaanguka bali nitasimama.
Amen.
Adui akiamua kukufuata au kukuzuia, anakuwa yuko tayari kajipanga kukuzuia maisha yako. Hata kama useme uchumi wako umesimama kiasi gani, hata kama useme mimi hili jina nilipewa na babu, lakini adui akiamua kulikanyaga hilo jina, si la babu yako, analikanyaga linaisha kabisa. Kwani hujawahi kuona kuna magari yameandikwa jina la mtu, lakini leo angalia lile gari kama unaliona hata njiani hapo.
Yes.
Shetani akiamua kukamata nafasi, ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa ameruhusu. Wakati mwingine tabia yoyote unayoipitia ni Mungu karuhusu. Hauwezi ukapita kwenye jaribu pasipo Mungu kuruhusu.
Amen.
Mungu anaruhusu. Ndio maana utaliona gari limeandikwa hata kama yawe 70. Nakumbuka miaka fulani kulikuwa kuna magari yameandikwa Mohamed Trans, lakini leo yatafute kama utaiona.
Yes.
Kuna magari yalikuwa yameandikwa shangaa shangaa, yaone leo. Na sisi leo tunashangaa hayo magari yako wapi?
Amen.
Sasa maisha yako, kama unataka upate haki ambayo Mungu ameiandaa, lazima ukubali kusema kwamba Mungu, kumbe hata majaribu unaonipa ni ya kwangu, na unachonipa ni kwamba ni kipimo cha ukamilifu wa nguvu zako.
Yes.
Mungu anakupa jaribu, mwana wa Mungu, ili aweze kupima ukamilifu wa kile anachokupa.
Amina sana.
Lakini lipo gari, ukipanda hili gari, ukapanda gari hili, usukani wake ni mmoja, utake uje utake uache, breki yake ikifunga imefunga. Hili ndio gari.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tuko hapa katika gari ambalo linatupeleka katika njia. Sasa moyo wako ni kusema tu sasa, kumbe leo niko kwenye hili gari, Nataka ninapokuwa kwenye hili gari, kuna vitu viniondoke kwenye hili gari.
Amen.
Kama niko kwenye hili gari, inatakiwa kama ni roho ilikuwa inanisumbua, chuki ya ovyo ovyo tu, chuki ilikuwa inanisumbua, maana yake iniondoke.
Moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto inateketeza.
Yes.
Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao.
Hiyo nchi. Ngoja sasa hapo. Unaposikia tafasiri ya nchi, nchi maana yake ni ardhi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unajua punguza hizi eme. Wewe unahitaji moja kwa zinakuwa nyingi mpaka zinanivuruga. Haleluya.
Amina.
Unajua ukimpa nini wanasema? Lift anapiga honi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nini nataka nikuambie? Unaposikia neno nchi, maana yake ni ardhi. Kwa hiyo unaposikia moto unakula mbele yao na nyuma yao. Sasa hao wanaoliwa na huu moto ni watu wanaoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ardhi tunazungumzia nyumbani ulikozaliwa, kijijini kwenu, au nyumba hii uliojenga. Ndio maana upo kwenye kiwanja cha nyumba yako, lakini bado huoni umiliki wa nyumba yako. Upo kwenye ardhi ya chumba ulichopanga, lakini bado huoni umiliki wa kuwemo ndani ya hicho chumba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wakati wote hata ukiwa umekaa bado unaona ile taswira ya moto iko kwenye maisha yako. Nini ndani yako? Haujazaliwa kupanga, haujazaliwa kukopa, ila umezaliwa kuamini kwamba yeye kanipa vyote kuvimiliki na kutawala. Mungu anasema amekupa hapa hii nchi ili uweze kuimiliki na kutawala, na hii nchi ndio mlioandikiwa na baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ardhi ni sehemu uliopo, ndio maana moto wako huu moto unafukuta mbele, unafukuta nyuma. Kwa nini? Kwa sababu hautaki kwenda kwenye kusudi la Mungu alilokuwa amekuandikia. Ndio maana sasa mtu kadri unavyoona mimi nimeokoka lakini bado napitia mateso. Kuna kijana mmoja aliniuliza swali, akaniambia hivi, mtumishi, kama mimi nikija kuokoka, nikija kuanza kuja kanisani, ina maana nitapata mke? Kama naamini mtumishi, naamini nikija kwako kanisani pale nitapata mke. Sasa huyu ndio kesho kesho kutwa utakuwa unalea ndoa mpaka kufa. Na makubaliano yake kesho kesho kutwa akija atakwambia hivi, nilikuja kwako ili nipate mke, mke nikampata, kwa hiyo nimeondoka. Sasa na huyo mke unaweza ukawa ni ule wa oyo oyo. Sasa ili tujifunze, lazima tutambue wakati mwingine kwamba mtu anachokitaka ni kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Sasa mi jibu nikamjibuje? Nikamwambia wewe amini tu. Kama unaamini mke utamtoa kanisani, amini tu yuko kanisani. Kama unaamini mtaji wako ukija kanisani utabadilika, njoo, mtaji wako utafanyaje? Hata Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, lakini katika kutembea nao alikuwa anawafundisha jinsi gani ya kumanage fedha, kulea watu, kutembea na watu. Watu wakiwa na shida tuwasaidieje? Sasa huwezi ukaja nikakwambia njoo utapata fedha, utapata mali, utapata mke. No, siwezi nikakudanganya wewe, njoo. Ukishafika okoka, ukiokoka okoka katika kweli. Ni heri wale wafu wafao katika Bwana. Kama umekuja kufa katika Bwana alafu ukifa sasa utampata yule ambaye utafufuka naye siku ya mwisho. Haleluya. Hatuji kanisani ili tupate wake zetu. Hatuji kanisani ili upate mme wako. Unakuja kanisani, yuko mwanaume mmoja tu. Huyu mwanaume anaitwa Yesu. Yaani iko hivi, utakwazana na mke wako lakini bado utarudi kwa mume. Utakwazana na mke wako na mme wako, utarudi kwa huyu mume Yesu. Huyu ndio katufungisha ndoa duniani. Ni kama wengine waliofungishwa ndoa na waganga wao. Unaweza usielewe.
Yaani hii ndoa uliofunga hapa ndio ndoa uliofunga mwingine kwa nani? Kwa mganga wako. Sasa kwa yule mganga ndoa uliofunga ile ni tofauti na ya huku, kwa sababu ile nayo inamhitaji huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaa kwenye ardhi yako, lakini ardhi ya nyumba yako imeisha kukataa. Kwa nini? Pesa uliyokuwa umeipata huenda ilikuwa ni pesa ya ahadi. Pesa uliyoipata huenda ilikuwa ni pesa ya agano, kwamba Bwana, kama ukinipa pesa nitakutumikia. Wako watu wengi wa staili hiyo. Bwana, kama mimi ukinipa mke nitakutumikia. Lakini leo nakuja kumpata huyo mke, unapata hizo fedha, lakini hutumiki naye. Ndio maana anasema katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 3, ule moto utakula nyuma yao na mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichokuandikia kukupa ni kikamilifu sana mbele zake kuliko kile kilichopo kwa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe uliokoka ukikitaka kitu kilichopo kwa adui zako unawahi kukipata, lakini adui yako akitaka kukipata cha kwako lazima atateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Ibrania sura ya 9 mstari wa 11.
Lakini Kristo akiisha kuja,
Lakini Kristo akisha kuja,
aliye kuhani mkuu.
aliye yeye ni kuhani. Sikiliza sasa hapa, maana yake ndio nakwambia kwamba kama sisi tunavyoona hapa, hii ndio ndoa. Hii ndio ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kila siku lazima uje kwa Yesu. Kwa nini? Unapokuja unakuwa na dhambi zako, unasema leo huenda mimi unajua sio mkamilifu sana, wacha niende kanisani ili nitengeneze sana njia. Na yule aliyeko kwa kule upande wa pili naye anaona hivi. Kwa hiyo msomee sasa hilo andiko vizuri.
Lakini Kristo akiisha kuja,
Kwa hiyo lakini Yesu akiisha kuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema ambayo yaliyoandikwa kwenye maisha yako, kwa hema iliyo kubwa kamilifu.
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi.
Hema ni nini? Hema ni eneo kubwa ambalo anakuja kwa ukubwa fulani ambao utaingia ndani yako. Hata kama ulikuwa hutaki kumtii Kristo, maana yake utamtii tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku moja niko namwambia mtu, Yesu alipoingia kuzimu akakutana na shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaulizwa swali moja tu, umeijia nini? Yesu akamwambia nimeijia funguo. Shetani unajua alimuuliza umeijia funguo gani? Yesu akamwambia nimeijia funguo zote. Kwa hiyo ukisikia neno hema, maana yake ni kubwa, lenye umiliki mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee. Nenda mpaka mstari wa 12.
Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
Aliye kuhani mkuu wa mambo yote, yale yote yatakayotokea hapa,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa ukubwa wake uliopo hapa na ukamilifu ulioko hapa,
isiyofanyika kwa mikono,
na haitafanyika kwa mikono.
maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Maana yake kwa hiyo isiyo ya ulimwengu, maana yake anakuja kwa hema kubwa. Hii hema kubwa inakuwa na uvuvio, unakuwa na nguvu, unakuwa na mamlaka. Yaani hata kama hutaki kulipokea jina lake utalipokea tu.
Amen. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Wala si kwa kafara.
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima kabisa utambue jina lako au jina la watoto wako au miliki yako linatakiwa iambatane na jina hili moja tu. Kwa hiyo ukisoma Zaburi sura ya 65 mstari wa kwanza inasema, na sifa zikulaki katika Sayuni yako na ndani yangu Bwana utaondoa nini? Na ukauze watoto upate 100,000. Zaburi imesha. Hebu sasa, wakati mwingine tunakamatwa na dhambi zetu wenyewe. Kuna wakati uliahidi lakini hukutaka kufanyia kazi ahadi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Zaburi 65
Mstari wa kwanza hapo juu.
mstari wa kwanza inasema, Ee Bwana,
Bwana,
sifa zikulaki katika Sayuni,
katika Sayuni yako na ndani yangu.
na kwako wewe huondolewa nadhiri.
Kwako wewe. Soma vizuri sasa, kwako wewe uliye unayesoma.
Ee Mungu, Sifa zikulaki Katika Sayuni.
Ndani yangu. katika Sayuni.
Na kwako wewe,
Sema na ndani yangu mimi,
na ndani yangu sifa zikulaki Katika Sayuni.
katika Sayuni.
Na kwako wewe,
Sema na ndani yangu mimi,
na ndani yangu mimi itaondolewa nadhiri.
Hapo ndio tumeelewana, si ndio? Wote tumeelewana.
Amen.
Kwa hiyo mnaweza ukawa umeahidi vitu vingi kanisani lakini hujui. Alafu unakuta kama mimi sasa ndo nimetumia lango hilo, na kwa nakwambia unajua uliahidi kiti, na sauti zetu zishagabadilika. Unajua hata hapa sauti yangu mimi ni leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeisha kuwa na sauti nzito. Unajua mwanangu uliahidi kiti, au kaahidi mabenchi, au kaahidi mabati. Sasa Bwana anasema ununue mabati. Hapana, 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 hapana. Iko hivi, niliyeahidi ni mimi. Umeelewa vizuri? Na aliyeruhusu niseme alikuwa ni Roho Mtakatifu. Alinifungulia mlango nikautafuna, nikaomba toba. Bwana, unajua ulinifungulia mlango wa kupata hela ya viti, lakini nilikuwa nimeila ile hela, kwa hiyo naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba ile rehema inafika. Mungu anasema akishakusamehe maana yake akumbuki tena dhambi ile. Yaani wewe hata sasa hivi, yaani ngoja nikwambie, dhambi yako yoyote uliyoitenda jana kuja leo, anaitambua utoanza kama leo kwenda kesho. Kuanzia hapo ndo atakumbuka. Ila hizi zote za nyuma, hata kipindi umezaliwa, kama utahitaji hiyo siku katika kuomba kwako, yeye anasema anakumbuka, anakumbuka rehema, anakumbuka neema, anakumbuka mapenzi yake, anakumbuka kile alichokiandika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe tayari kufuta katika maombi yako. Kama ni ahadi, unaona unajua nimemiliki kiwanja lakini hii hela ya tofali ni kanisani, ila nikatumia ugumu tu kujenga. Kumbuka sasa leo. Bwana Yesu asifiwe, kwamba Zaburi inasema sura 65 mstari wa kwanza, na sifa zikulaki katika Sayuni yako, na ndani yako we Mungu, au ndani yangu mimi utaondoa nadhiri. Iko hivi. Kwa nini nasema ndani yangu sio ndani yake Mungu? Kwa sababu Mungu alipoumba, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Nini maana yake? Mungu akafanya mwanadamu, huyo mwanadamu mwenye asili ya kiungu. Nini maana yake? Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Aliyesema tufanye na ni Mungu, tufanye. Kwa hiyo na sisi ni wa Mungu. Maana yake nini? Na sisi ni Mungu. Unaweza usielewe, wewe ni Mungu pia, lakini kuna Mungu katika mwili na Mungu katika roho. Wewe ni wa rohoni na wa mwilini, ndio uchague hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni wa rohoni, sisi ni wa mwilini, tunazaa vya mwilini. Ndio maana hata chakula tunakula cha mwilini. Ndio maana hata kama ni mashamba tunalima, tunalima ya mwilini. Lakini na yeye nimekumbuka, unajua iko hivi, nataka niwasaidie tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu ana matatizo ambayo anayatafutia mtatuzi wa kwenda kuyatatua kwa watu. Lakini wewe una matatizo ambayo huwezi kuyatatua wewe, ni mpaka umpe mbeba matatizo ndio yeye ataweza kutatua matatizo yako. Unaweza usinielewe. Nasema hivi, Mungu ana matatizo ya kwako wewe. Kwa hiyo matatizo yako anasema leteni hoja zenye hoja kamili mbele zangu, nami nitapata kuzisikiliza. Kwa hiyo hata ile mizigo mumtwishe yeye, anasema na mnitwishe mimi fedhea zote yale, yani maana yake umtwishe matatizo yako yeye mbeba matatizo. Kwa hiyo wewe una matatizo, ila yeye ndio mbeba yake. Sasa hayo matatizo yako yeye ndio anabeba. Ndio maana nakwambia bado kwamba wewe ni pia ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Ni Mungu wa duniani. Ndio maana anakuhesabia tu haki hata kama utakosea. Lakini kinachosababisha ujitambue wewe kwamba una uungu ndani yako ni nini? Ni yule Roho Mtakatifu aliyeko ndani. Uwezo ukasema mimi niko katika misiri kama ujao kwenye kanuni yake, kama haujakaa kwenye hii nafasi, kesho kesho kutwa ni wa kujihesabia haki, kesho kesho kutwa ni wa kutukana familia, kutukana watoto wako, kudharau ndugu zako, kudharau. Huo uungu utausikia. Ndio maana mtu asiye na uungu, jiulize, akizaa mtoto wake tu utasikia, yani mtoto anaumwa, huyu mtoto anaumwa, yani mtoto anaumwa, anaumwa, anaumwa nini? Wewe umepewa uungu. Mungu.
Amekupa uungu, tamka. Tamka neno uone kama mtoto wako apone. Eti nasikia huyu mtoto atakuwa na minyoo. Ana minyoo. Wewe hiyo minyoo umeijuaje? Tayari utamke hiyo minyoo ikauke. Huyu mtoto anachemka, tayari umejua. Anayekujulisha ni Roho Mtakatifu, sio wewe. Roho Mtakatifu anakuambia hivi, mtoto anachemka. Ukisema tayari mtoto anachemka, maana yake hilo neno ukilitoa kwa kuamini, mtoto wako kama alikuwa anachemka anapona. Unajua kuna vitu bado hamjanielewa. Ni kama mna Google. Sasa endelea ku Google huku nakwambia hivi, Mungu ana matatizo yako. Kwa hiyo hata yeye ana matatizo na wewe una matatizo, lakini matatizo ya Mungu ni ya utatuzi kwa ajili yetu. Sasa anamtafuta mtu mbeba matatizo. Ndio maana mtu anapokuwa kwenye wito wa kumtumikia Mungu anakuwa amebeba matatizo ya Mungu. Wakati mwingine anaweza akauza hata kitanda, wakati mwingine anaweza akauza nyumba akamtumikia tu Mungu. Hayo ni matatizo ya Mungu. Sasa usitake mpaka matatizo ya Mungu yakamilike kiwango hicho. Yakikamilika kiwango hicho, hata utauza mpaka watoto. Kwa hiyo Mungu ana matatizo ya utatuzi. Hapa labda ndio mtanielewa tena. Mungu kwa hiyo sasa, okay, Mungu ana matatizo ya utatuzi wako. Kwa hiyo wewe una matatizo na yeye ana matatizo ya utatuzi wako. Anatafuta mtu aliyeko tayari kutatua matatizo yako. Unajua hii kazi siku hizi haiendi vizuri. Aliyekujulisha kwamba kazi haiendi vizuri ni nani? Ni huyo Roho Mtakatifu. Ndio kakwambia hii kazi haiendi vizuri, ufanyeje? Omba. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Naona sijui ndo tunaanza kuondoka, sijui ni baki. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, sikiliza, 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 sikiliza. Kuna vitu unaweza ukauelewa. Unasema unajua sasa hivi mchanga hautoki kabisa. Unajua ninalima lakini sioni matokeo. Tayari Mungu ameshakwambia unalima lakini huoni matokeo. Maana yake nini? Tamka neno, matokeo yatokee. Iko hivi. Siku moja niko nyumbani kwangu nina bata. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatolee ushuhuda. Siku moja niko nyumbani nina kabata kamoja, nilikuwa nimenunua tu bata tuwili. Sasa kale kabata kalikuwa katagi. Kuna kabata kamoja kalitangulia kutaga. Nikawa na tutoto. Kale kabata kapili kalikuwa katagi. Nikaumia sana, nikasema hivi huyu bata anakula tu ya mabaki hapa. Hivi si nimchinje tumkate supu hapa tumsahau. Mbona kama uzuri nimeshapata hao watoto sasa hivi wanakuwa kuwa. Huyu huyu huyu. Nikawa namhesabia siku hadi siku. Sasa kumbe nilipokuwa nakuja, yes, nilikuwa nakuja hapa hapa. Bwana akawa ananiambia hivi, yule bata atatotoa, lakini wewe tayari umeshamtamkia hawezi kupata mayai. Hivi unaweza ukaamini hiki kitu? Naambiwa kwamba wewe huyo bata hawezi kupata mayai kwa sababu wewe ndio umetamka asipate mayai. Nikaondoka na mtumishi mmoja, nikaenda naye mpaka nyumbani, nikamwambia huyu bata, nakwambia asipototoa kesho huyu utamkuta kwenye sufuria. Wewe tena unajua kuchinja, utakuja umchinje huyu. Nilimwambia huwezi amini. Hiyo kesho nilipofika tu nikasema, unajua mwanzo nilisema huyu asipozaa, umeona? Alafu mara pili nilipokuja nikasema sasa kama tena asipotoa yai kesho, kumbe yule bata bana, bata wanasikia sijui ni Roho Mtakatifu. Nakwambia nilipokuja nyumbani, nimeenda kule wanako kaga kaga, kesho yake ile asubuhi nakuta kuna yai. Nikasema ule wako. Nikakuta tayari bata ametotoa yai moja. Nikasema kumbe kuna vitu naweza nikawa natamka, kumbe ninafunga badala, kumbe Mungu unanipa njia ya ufunguzi, mimi nafunga. Yaani wewe unaambiwa kwamba, kwa mfano niseme haka kamwangwi kanatusumbua, kwa nini sikapunguze? Bwana Yesu asifiwe. Eti sivyo? Ukishasikia tayari unasikia ndani yako unasema au ukasikia kwamba uko unatembea ukaambiwa hii njia usipite, kuna haja ya kupita hapo? Badilisha, utakatwa mikono huko.
Badilisha. Unaambiwa usisafiri leo hata kama kuna sherehe. Nenda siku ya kula. Nenda siku ya kula. Ukienda siku ambayo sio ya kula utakutana na pando. Utapigwa kitu ukauke. Watasema tumetoka kwenye harusi ya ndugu yake naye tumerudi sasa. Jamani Mungu huyu. Wapo watu ni mashuhuri wanajua kulia vizuri, wameisha pangwa kabineti ya kulia. Yaani anajua kulia mpaka wewe unasema kweli huyu mama anarudi au huyu baba anarudi, unaelewa? Wanajua kulia, hawa ni wataalamu. Tunasemaga shetani ni kwa nini? Shetani ni mjuzi katika ulimwengu wa roho, anajua kuzipiga vita za ulimwengu wa roho. Kwa shetani ni mjuzi, ni mjuzi. Ndio maana tunaambiwa na tusichoke kuzijua hila za nani? Za shetani au muovu au adui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unachoambiwa na Mungu, Mungu kakwambia neno hapa, Mungu kakupangia neno, anakwambia leo usiende kufanya hivi, usifanye. Unasikia umeshika simu. Baada ya kushika simu unasikia unataka kumpigia fulani, mpigie. Umeshika simu unataka kumpigia, unasikia usimpigie, usipige. Kwani hujawahi kukutana na hiki kitu? Anasema kwamba nilikuwa nataka nikupigie ila wewe umeniwahi kunipigia. Yeye ndo alitakiwa kupigia, sio wewe. Kwa hiyo wewe uliforce. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, nakwambia hii ni mamlaka katika kutamka, mamlaka katika kuliamuru jina, mamlaka katika kubadilisha chochote. Ukiweza kutambua hii mamlaka, itakuwa ni mamlaka ya wokovu kwenye maisha yako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue mamlaka aliyoiweka Mungu. Huwezi ukapita sehemu yoyote, hata kama ni kwenye ardhi yako, lazima useme Baba, ndio nimeingia kwenye hii ardhi, najua kuna vita zitainuka. Neno hili kwanza lililotoka, najua kuna vita zitainuka, limetoka wapi? Aliyekujulisha kwamba hapa kuna vita zitainuka, hapo hapo unasema Baba, ninafunga kila chochote. Hiyo ndiyo maana ya kupewa uhusiano wako wewe na Mungu. Uhusiano wako wewe na Mungu uko katika hatua ya kutamka na kubadili matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu wa kubadili matokeo. Ukisoma Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na 30. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ardhi yako imeisha tamkiwa mabaya. Hili neno ambalo nalisema kila siku. Ardhi yako imeisha tamkiwa mabaya. Maisha yako, ndoa yako, uchumi wako, baba yako, mama yako wameisha tamkiwa. Ili uweze kuwakomboa. Umesikia Roho wa Mungu ndani yako anakuambia, hey, baba yako, muombe baba yako. Anza hapo hapo. Usiseme nikifika nyumbani. Mimi napigiwa simu na mtu anakuambia, mtumishi wa Mungu niombee, nina changamoto. Simwambii ngoja kidogo, nikikaa sehemu nzuri nitakuombea. Sina hiyo habari. Haijalishi. Iko hivi katika kutamka, hata kama ni sauti kubwa ya redio itanyamaza kule. Watu wakisikia unadhani wanazima. Mamlaka katika kutamka jina, mamlaka katika kutamka jina lako lina nguvu. Mungu kakupa hilo jina lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alibatizwa, si ndio? Yesu alikuwa anaitwa nani? Anayefahamu? Kipindi malaika Gabrieli anakuja kwa ajili ya Mariamu, kwa ajili ya kumwelekeza mtoto atazaliwa na jina lake litaitwa Emmanuel au Yesu, si ndio? Yesu jina lake alikuwa anaitwa nani? Jina lake alikuwa na majina mawili. Haya mengine yanakuja kutokana na tafasiri ya Biblia na vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Jehova, Yehova, nani, nani, ile nani, Eligibo, nani, majina ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipindi Yesu anabatizwa akubadilishwa jina. Akubadilishwa nini? Yesu anaingia kwenye maji alipokuwa akitengeneza njia ile nani, Yohana nyikani. Nyikani ni pale kwenye kubatiza pale. Alipokuwa pale Anatengeneza njia ya Yesu, si ndio? Yesu anakuja pale pale kubatizwa. Alibadilishwa jina? Alibadilishwa jina? Eh? Sasa leo tunabatizwa kwa maji mengi, kesho utasikia maji mafupi. Sina tuko hapa kunja mikono. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunabatizwa kwa maji mengi, wengine wanabatiza kwa maji mafupi. Lazima wakati mwingine tutambue jina letu. Umeona jina kwenye TV, unasema nataka kuitwa jina la kwenye TV. Unasikia mtoto anaitwa Feizati. Kisa ameangalia kwenye movie, kaona jina la mtoto, unaita hivyo. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Unaita wewe kama ni bila hinduka, ita bila hinduka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndiku ndila iragia aragia aragia nani, ita. Eh? Kama misoji sabojo, ita, si jina lake. Wewe unajua umemuita kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mtumishi, unaweza ukawa unaenda kinyume na Biblia. No. Ibrahimu, Yakobo alivyopiga vita akiwa na malaika pale, Mungu ndio akaona huyu hanifaa kwa jina jingine, nimuite jina gani? Yakobo alikuwa mchawi hatari. Sio kwamba eti tunasikia tu kwamba Yakobo alipigana na malaika, sio hivi. Chawi Yakobo ilikuwa chawi kabisa Yakobo. Mnasema kuna jamaa anaitwa Ba Yesu. Sio Ba Yesu, achana na Ba Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura 13 huko, achaneni na huyu Ba Yesu huyu. Yakobo lilimshinda malaika, yani lilipigana naye mpaka likamng'ang'ania. Mungu akasema wewe nashuka mwenyewe nje nikubadili. Akabadilishwa jina kuanzia hapo hapo. Akaambiwa kuanzia leo, sio alibatizwa, alibadilishwa jina kutoka kuwa Yakobo akaitwa nani? Israeli. Akaitwa, alipitishwa kwenye maji. Biblia inasema alipitishwa kwenye maji, si Biblia? Sasa wakati mwingine Yesu alipopanda mlimani, alivyoshuka, alibatiza wanafunzi wake, hakuwapitisha kwenye maji, aliwabatiza kwa moto. Sasa kubatizwa kwa moto maana yake unabatizwa kwa mamlaka. Unabatizwa kwa mamlaka ya duniani na mbinguni mpaka kuzimu. Ukifika, yani wewe ni ule moto uliye hai. Hata ukiwa kwenye kuni, moto wako una rangi ya tofauti. Hautawaka kama wanavyowaka wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wakati mwingine acha kutamka maneno maneno tu. Wakati mwingine ukitaka kumshinda shetani, shinda kwa neno. Unataka kuomba, omba kwa neno. Umepata muda wa kutamka jambo tu. Unasema unasikia kidogo tu umepatwa hamu ya kusema kwamba natakiwa kumiliki gari. Ndio, liombee. Si umeambiwa? Natakiwa kumiliki pikipiki. Liombee sasa, umeambiwa. Anayekuambia ni huyu sasa roho. Sio shetani, roho. Kama shetani anaona faida, wewe ni shetani gani? Roho wa Mungu anakushuhudia ndani kwamba ulicho nacho kina nguvu kuliko chochote. Kuna kitu ambacho nilikuwa namuuliza Mungu, akawa amenijibu, akaniambia jina lako tu ukiliweka sawa, hata huyu anayelitaja atakuwa analitafuta mno. Wako watu majina yao ukiyataja kuzimu panachemka, na ni wanadamu kama sisi. Wengine walishaga tangulia mbele za haki. Wakuzimu ndio wanasimulia haya tunayasikia. Kwa wakati mwingine unaweza nikawa niko hapa nikasema moto, waka moto, waka moto, waka moto. Mimi moto siuoni. Mimi siuoni. Ila anayeungua nauona. Jiulize huo ni moto gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafundishana hatua ya kwamba ni heri mtu wewe uliyekubali kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ukikaa nyumbani mwa Bwana, maana utajifunza vitu vizuri. Utapokea mapokeo ambayo yako tayari kukusaidia wewe. Ndio maana hata Ayubu alipopita bado hakusahau kama ni Mungu ndio amempa mamlaka hiyo ya uponyaji.
Hata uhai wake ulipokuwa unaelekea mwishoni, akaona kwamba huu uhai unataka kukatika, yuko mtu ambaye atakuja kuniokoa. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai anasema kabisa yeye kwamba mimi nautoa mwili wangu ili kufa, kwa sababu yuko yeye yule ajaye kuniokoa. Kwa hiyo hata wewe, hata ukifa bado yuko yeye ajaye kuja kukuokoa. Ni nani atakayekuja kukuokoa? Ni jina moja tu, jina la nani? La Yesu. Sasa kama utalitumainia hili jina, anzia kwanza kulitumainia la kwako. Ukitaka kuamini jina la Yesu, amini la kwako, kwa sababu ulilonalo tu la kwako uliamini. Wanakuita Filipo, uko hapo hapo. Michael, Kama sio la kwako. Sasa kama hilo la kwako ulikubali, itwa Yesu. Unalikataa la kwako ili utalikubali. Ndio maana ni kazi sana kumleta mtu kwenye wokovu akisikia jina Yesu. Kwa nini Yesu? Kwa sababu jina la Yesu limepata kibali kuliko jina lolote lile kwenye dunia. Iko hivi, damu zilitoka tatu au mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaipata damu ya Isaka, tunaipata damu ya Ibrahimu, damu ya Isaka, damu ya Habili na damu ya Yesu. Iliyokuja kufuta yote haya ni ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine liamini kwanza jina lako, amini uwepo ulionao ndani. Ndio maana hata nikiwaambia tengenezeni uwepo, mtakesha. Ya, kwa sababu gani? Unajua mimi nimezoea kusema Bwana katika jina la Yesu. Unanishika mkono hata kama nitapopita kwenye bonde la mauti. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Bwana simama, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Msunami akang'ang'ania pindo la Yesu. Akasema hili pindo, bora suruali yako Yesu ianguke, lakini hili pindo siliachii. Wakati mwingine kamata pindo, shika pindo. Nakataa kila roho zinazonifuata, nakataa. Yaani ndio unatakiwa uwe mtu wa moto wakati wote. Lakini umekaa unasema Yesu, mlinde baba yangu, mlinde mme wangu, unajua. Alafu nasikia Yesu, unajua mimi mme wangu ninampenda sana Yesu. Oh, Yesu atakujibu kutokana na matokeo yako. Kwa sababu gani? Si umemfanya shoga yako, kwamba wewe ukimfanya rafiki na yeye anakuwa rafiki yako, lakini ukimfanya akae ndani yako na yeye anakaa ndani yako. Kumtoa mtu kwenye nchi ya Wakalidayo lazima umejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ndani yako kuwe kumewaka, unawaka. Jiulize, wanafunzi wa Yesu mwenyewe wanatembea na Yesu, si ndio? Walipokuwa wakipita katika njia wanamuuliza Bwana, tukitaka tuombe tuombeje? Hivi kipindi chote wametoka naye kote huko, walikuwa hajui kuomba? Namuuliza maswali huyo huyo ndio aliyekuja kuuliza tena maswali. Yaani kuna watu kazi yao ni kuuliza maswali. Kwa hiyo kuna watu wenyewe hata wakija kwenye maombi kazi yao ni kulalamika tu. Baba, umeniacha. Bwana amekuachaje wakati yuko ndani yako? Baba, wewe ndio kimbilio langu. Kimbilio yuko ndani. Baba, unajua nakupenda. Anajua. Ongeza wewe upendo. Kwa sababu unapoenda kumwambia unajua nakupenda, yeye anajua umpendi. Maana yake nini? Ongeza unyenyekevu kumfuata. Hata ulie uone aangalii machozi yaliyo na hasara, yeye anaangalia waliao katika machozi ya furaha, hao watavuna. Sasa wewe utalia katika machozi gani? Huko unalia tu baba. Hata ukipigwa na mume wako ulie.